CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Leo tunapozungumza kuhusiana na gharama labda kuwa nyingi, tunapozungumza na nini, tutengeneze mifumo. Ndio maana mkurugenzi amekuja na approach moja nzuri sana ya Vision Zero. Hii Vision Zero wenzetu katika Afrika kuna nchi ambazo wameadopt, lakini hapa Tanzania kuna baadhi ya makampuni yamesha adopt, yanatekeleza. I swear, nenda kwenye rekodi zao, no accident. No accident. Kwa hiyo ukifika unafanya tu kaguzi zako za kawaida, mifumo iko vizuri, wala hakuna shida. Lakini mimi naomba tu niwaambie, pamoja na haya, sisi tunayachukua. Kama nilivyosema, ile accident tumeshaanza kulifanyia kazi, na hizo cost za 500,000 na nini tunaziangalia namna gani ambavyo sasa add value, yani kupata ile value for money, ili hata yule mtu ambaye amesababisha ajali basi asione kwamba kwake ni mzigo, kwa sababu unaposababisha ajali unapoteza vingi pia, isiongeze mzigo juu ya mzigo. Kwa hiyo hili tayari tunalifanyia kazi, na hata kosti zingine bado tunaziangalia, nyingi tu tunaziangalia. Kwa hiyo niwape tu hiyo assurance kwamba tutafika mahali ambapo na nyinyi mtaona kwamba kweli sasa huku tunakwenda tunataka hii isifanye kazi kabisa, lakini tunaangalia, tunafanya tathmini ni namna gani ambavyo tutalea viwanda vyetu, tutalea biashara zetu ili ziweze kukua. Kwa sababu mimi nimekaa hapa ni mtumishi wa umma, nyinyi mnachozalisha ndio nalipwa mimi kodi. Kwa hiyo nyinyi mkifunga, maana yake hata mimi hatima ya mshahara wangu na maisha yangu haiko vizuri, japo na mimi ni mlipa kodi.
Na nilikuwa nimekuja nimejiandaa, tuna maswali mengi, lakini kwa bahati nzuri kwamba OSHA ilikuwa ishaandaa program maalum ambayo ilikuwa ni nzuri tofauti tulivyotarajia. Kwamba ile program yao ya presentation ya vitu mbalimbali kuhusiana na mambo ya afya na usalama maeneo ya kazi ilitufanya tufungue kuelewa vitu vingi ambavyo tulikuwa tuvielewi katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo presentation ilikuwa nzuri na kikao kilikuwa kizuri, na majibu na maswali yote ambayo nilikuwa nimekuja nayo nimejikuta nimepata majibu bila hata kuuliza maswali. Kwa hiyo kwa kifupi nipende kutoa shukrani kwa watu wa OSHA, wanafanya kazi vizuri, na bado kuna mabadiliko mengi ambayo tumeahidiwa kwamba yanakuja soon, tutaanza kuyaona katika sekta zetu za kazi.
Kwa siku ya leo ambayo tumepata nafasi ya kukutana na wataalamu wa OSHA, tumejifunza mengi ambapo imeonekana ni namna gani OSHA wanashiriki kikamilifu katika kuwasaidia wawekezaji, hasa katika kuhakikisha kwamba usalama wa wafanyakazi ambao ndio nguvu kazi kubwa katika uzalishaji wetu viwandani unakuwa katika mtiririko unaotakiwa kisheria. Baada ya kikao hiki, ni jinsi gani ambao wadau tumeona kwamba tumejifunza na tuna nafasi zaidi ya kujifunza katika mikakati ambayo imewekwa na OSHA. Vile vile katika maofisini huko ambako tuna taratibu mbalimbali ambazo tumejiwekea, kila mfanyakazi anapaswa kuingia salama na kutoka salama awapo katika eneo la kazi.
Lakini ningependa tu kuelezea kwa kifupi sana kwamba tumekuwa na kikao leo na wenzetu wa OSHA, sisi watu wa CTI, maana ya shirikisho la wenye viwanda nchini, na madhumuni ya mkutano wetu ilikuwa ni kujadiliana juu ya utekelezaji wa sheria ya OSHA. Tunafahamu kwamba OSHA iko hapa kwa mujibu wa sheria na ina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa wafanyakazi katika maeneo ya kazi. Na wenye viwanda ndio ambao kusema kweli wahusika wakubwa sana kwenye hili. Na kwa sababu hiyo tumekuja ili kuona ni jinsi gani basi tunaweza tukahakikisha kabisa kwamba wenye viwanda wanatimiza matakwa ya OSHA. Kikao kilikuwa kizuri na kwa kusema kweli tumebadilishana mawazo kwa uwazi kabisa kabisa. Tumewaambia wenzetu wanachama wetu wanazungumza nini kuhusu utendaji wao, na wao pia wamesema jinsi ambavyo wenye viwanda Wanatekelezaje hiyo sheria, na pale ambapo pana upungufu kwa kila upande tumeuzungumza. Kwa hiyo tumekwenda vizuri, tumebadilishana mawazo sana sana, na hatimaye tukakubaliana kwamba ipo haja, na hili ni jambo muhimu sana, ya wenye viwanda kuelimishwa juu ya sheria hiyo ya OSHA. Matarajio yetu makubwa kwenye kikao hiki ni kwamba kutakuwa na uelewa zaidi pande zote mbili. Wenzetu wa OSHA wataelewa changamoto zile ambazo viwanda vinavipata, lakini wenye viwanda wataelewa pia nini wanatakiwa kukifanya kwa mujibu wa sheria, maana OSHA iko hapa kulinda mahitaji yale ya kisheria.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.